Ndio mtumishi bwana, nimekuja kwako tuzungumze bwana. Kumekuwa na maneno mengi kwelikweli kwamba mchungaji kuuza maji kanisani, kuuza mafuta kanisani ni biashara inayofanyika makanisani. Wewe ni nabii na una lipi la kuzungumza kuhusu hilo? Karibu.
Wengine unasikia, oh, mafuta mafuta wanayatoa kuzimu, hey, mafuta wanatoa kuzimu. Wewe chizi, unapoanza kusema wale sio Wakristo wa kweli wanahubiri mafuta, kwa sababu wewe unapozungumzia habari za mafuta huku bila kujua kwamba mimi mafunuo nimeyapata kivipi, nimeyapata kwa nani, imekuweje kuweje mpaka nikapata mafunuo haya, Mungu amesema nini na mimi mpaka nikapata haya mafunuo, na watu wanapona na watu wanafunguliwa. Wewe unashindwa kujua hicho kitu. Mbona unaibuka unasema kwamba yule bwana hamna kitu, nguvu za giza, nguvu za shetani nini, wakati huyo unayemsema ana waumini wengi wengi sana, mamia ya watu, maelfu ya watu. Unataka yale maelfu yote yaende wapi? Sasa unaweza kuwa unafanya kazi ya shetani bila kujijua. Kisa mafuta anauzwa, mafuta anauzwa, vitabu vinauzwa kanisani tena vya watu, vitabu vinauzwa kanisani tena vya watu, t-shirt zinauzwa kanisani zimeandikwa jina fulani. Wanatakiwa wajue kwamba mwanzilishi wa mafuta ya upako ni mzee wa upako. Anaposema pokea upako wa Roho Mtakatifu, mzee wa upako vyote hivyo. Sisi tunamsikiza mzee wa upako kipindi kirefu, muda mrefu, miaka mingi sana, Channel 10. Pokea sijui nini mzee wa upako. Upako, upako wa Roho Mtakatifu, pokea upako sio nini? Upako, upako. Hilo neno.
PTV Tanzania. Enjoy.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko poa kabisa na unaendelea kuangalia ama kutizama harakati zetu, au sio? Bwana, leo nimeamua nizungumze kidogo na mtumishi wa Mungu Nabii Frank Mchomvu, sauti ya radi. Yeye yuko Chanika jijini Dar es Salaam. Nimefika hapa tuzungumze kidogo bwana, na hii ni baada tu ya maneno kuwa ni mengi kwelikweli kwamba matumizi ya mafuta ya upako makanisani, lakini pia maji ya upako makanisani ni biashara ambayo inafanyika madhabahuni ama kanisani. Sasa nikaona nije hapa tuzungumze kidogo. Yeye kama Nabii Frank Mchomvu, sauti ya radi, na yeye anatumia maji na mafuta ya upako kanisani kwake. Je, hiyo ni biashara ambayo inafanyika madhabahuni ama kanisani ama imekaaje hii? Kwa hiyo Nabii Frank sauti ya radi atazungumza mambo mengi kwelikweli kwenye PTV Tanzania. Kwa hiyo ungana nasi twende moja kwa moja tumsikie Nabii Frank sauti ya radi akizungumza mafuta ya upako kuuzwa kanisani ni biashara inayofanyika kanisani, lakini pia maji ya upako kuuzwa kanisani ni biashara inayofanyika kanisani ama imekaaje hii? Kwa hiyo Nabii Frank Mchomvu atazungumza mambo mengi kwelikweli kuhusu maji na mafuta ya upako kwenye PTV Tanzania. Twenzetu hapo na tumsikie atakachozungumza. Karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana. Habari ya huduma?
Salama salama.
Ndio mtumishi bwana, nimekuja kwako tuzungumze bwana. Kumekuwa na maneno mengi kwelikweli kwamba mchungaji kuuza maji kanisani, kuuza mafuta kanisani ni biashara inayofanyika makanisani. Wewe ni nabii na una lipi la kuzungumza kuhusu hilo? Karibu.
Kuna watu wengine wanatumia nafasi za kuwaharibia watu sifa waliofika juu ili wao wapande kupitia hao watu. Alafu huwezi ukaniambia tu kwamba wengine unasikia, oh, mafuta mafuta wanayatoa kuzimu, hey, mafuta yanatoa kuzimu. Wewe chizi, mafuta yanatoka kuzimu? Mafuta yanatoka kuzimu wapi? Mafuta yananunuliwa dukani. Mafuta yananunuliwa dukani. Mafuta yanavyonunuliwa dukani ndio yanaletwa madhabahuni, yanaombewa, yanawekwa wakfu kwa Bwana. Alafu kuanzia hapo mafuta yale yanakuwa ni mafuta yanayotibu mambo ya kiroho. Watu wamepona, watu wamefunguliwa kupitia vifaa vya kiroho. Kusema mafuta yanauzwa, wewe unauza vitabu. Wewe unapokwenda kuhubiri pale, mbona uhubiri bure? Unapohubiri kwenye madhabahu, mbona uhubiri bure? Si unahitaji nauli ya kurudia? Unahitaji nauli ya kurudia.
Unahitaji hela ya kula. Kuna watu wanaishi kwa kuhubiri. Sasa uliambiwa wapi uhubiri ili upate hela? Sasa sisi Wakristo nataka tuongee kitu kimoja, tukubaliane. Sisi Wakristo tusiwe watu tunaotaka kuubomoa Ukristo wetu sisi wenyewe. Wakristo inabidi tuwe kitu kimoja. Hakuna mtu kusema kwamba eti mimi ndo niko sahihi. Tunapokutana wote kwa pamoja ndo tunaojenga mwili wa Kristo. Hamna kusema sisi ndio wenyewe. Hakuna mwenyewe. Hakuna mwenyewe. Mungu Yesu anasema sisi wote tunaunganishwa, tunakuwa mwili mmoja ambao tunamuunda nani? Yesu. Sisi wote tunahubiri Yesu. Unapoanza kusema wale sio Wakristo wa kweli, wanahubiri mafuta, unaharibu Ukristo bila kujua. Unawafanya watu mioyo yao iwe mizito, iwe migumu, wasiamini tena, waamini kwamba bwana walokole ni matapeli. Kwa sababu wewe unapozungumzia habari za mafuta huku bila kujua kwamba mimi mafunuo nimeyapata kivipi, nimeyapata kwa nani, imekuweje kuweje mpaka nikapata mafunuo haya, Mungu amesema nini na mimi mpaka nikapata haya mafunuo, na watu wanapona na watu wanafunguliwa. Wewe unashindwa kujua hicho kitu. Mbona unaibuka unasema kwamba yule bwana hamna kitu, nguvu za giza, nguvu za shetani nini, wakati huyo unayemsema ana waumini wengi wengi sana, mamia ya watu, maelfu ya watu. Unataka yale maelfu yote yaende wapi? Sasa unaweza kuwa unafanya kazi ya shetani bila kujijua. Kisa mafuta anauzwa, mafuta anauzwa, vitabu vinauzwa kanisani tena vya watu, t-shirt zinauzwa kanisani zimeandikwa jina fulani. Kuna watu wengine wanaokoka tu hawajui mitiririko kwamba watu wanafungwaje. Kwanza mtu ili afungwe kiroho anafungwa kimwili. Sasa kuna mtu anafungwa huyu asipate mtaji wa kufanya biashara, maana atakapopata tu mtaji wa kufanya biashara basi atafanikiwa. Huyu atafunga asizae, kwa sababu atakapozaa tu uzao wake utakuwa mkubwa sana katika dunia, utatawala, utamiliki. Kwa hiyo tutamfunga asizae. Kwa hiyo unapomwambia mtu pokea uzao wako kwa imani, anapokea uzao wake. Funguliwa uzao, anafunguliwa kwa imani. Kwani ulishaona mtu anakuja anafungua mtu kamba, funguka uzao wako? Ulishaona hivyo? Sasa kama hivyo vitu havipo, maana pokea nyumba, pokea kwa imani. Pokea pesa zako, pokea kwa imani. Pokea connection ya kazi, pokea kwa imani. Pokea connection ya marafiki sahihi, pokea kwa imani. Pokea vipawa vyako, pokea kwa imani. Pokea upako wa Roho Mtakatifu, unapokea kwa imani. Ulishamwona Roho Mtakatifu anashuka ndani ya watu? Lakini unasikia mtu pokea upako wa Roho Mtakatifu, mtu anaanza kunyosha mikono hivi, papa papa, ananyosha mikono. Mbona mwingine chini ameanguka, mwingine pepo, hatutaki apokee, hatutaki apokee, hatutaki apokee. Wanapokea kivipi? Wanapokea kwa imani. Sasa wewe ambaye unasema eti pokea nini, eti mtu anaambiwa pokea nyumba, utapokeaje nyumba? Nyumba inatafutwa bwana, nyumba inatafutwa kimwili, nyumba inatafutwa kimwili, gari inatafuta kimwili, lakini vitu hivi vinafungwa kiroho. Mtu anapoambiwa pokea, anapokea kiroho. Kiroho sasa vile vitu vikiruhusiwa kuja, ndio mtu hivyo. Kwa hiyo mtu anafungwa kiroho. Nachukulia nywele zako zinafungwa kiroho, nachukulia kucha zako zinafungwa kiroho. Anapofungwa mtu kucha, anafungwa uchumi. Anapofungwa mtu kucha za miguu na nyayo, anapochukuliwa anafungwa hatua za maendeleo na mafanikio. Anapofungwa nywele, anafungwa akili na ufahamu, kwamba akili yake isiwe na maendeleo. Yani usiwaze maendeleo, unawaza ujinga tu, unawaza pombe, unawaza sigara, unawaza wanawake. Sasa ndio mawazo hayo unawekewa. Lakini unapoambiwa pokea, kufunguliwa ufahamu wako, manake unapokea ufahamu wako pale pale unafunguka, unaanza kujiona sasa, unaacha pombe, uanze kuwaza tena masigara, unaanza kuacha sigara, uanze tena wanawake, mimi wanawake sasa hivi basi, maendeleo ndio unaanza kuyaona hapo sasa. Kwa nini? Kwa sababu watu wanaharibiwa kiroho, alafu kile kuharibiwa kiroho, yani matatizo ya kiroho yanakuja kimwili, na watu wanafunguliwa kiroho na vifungo vile vinafunguka vinakuja mpaka kimwili. Sasa mtu anaposema eti pokea nyumba yako, pokea gari yako, ndio mtu anapokea gari yake, anapokea nyumba yake kiroho. Kimwili sasa ndio mtu anatakiwa atafute, afanye kazi, afanye biashara.
Apate hivyo. Huwezi kupokea kiroho umekaa tu nyumbani umenyosha miguu juu unapokea. Umepokea kiroho, unaanza kufanya michakato ya kutafuta. Mimi hapa nikimwambia mtu ambaye ana kazi, namwambia funguka katika jina la Yesu, pokea kazi yako kuanzia sasa. Aya, toka kuanzia kesho. Leo juma ngapi? Jumapili. Kesho uende kwenye mitaa, uende mitaa ya viwanda, uende sehemu na sehemu, uzunguke wiki nzima hii, utafute kazi. Mungu ameshakupa kibali cha kupata kazi, na mtu anazunguka anapata kazi. Ukisema kwamba si hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, mimi sikuelewi, mimi nakuona kama mvurugaji tu. Wewe ni mvurugaji, unataka kuvuruga imani ya Kikristo, unataka kuwavuruga Wakristo. Wewe unawatia watu uzito wasende kanisani. Mtu aliacha bangi, aliacha sigara, mtu ameacha uchawi, mtu ameacha uganga, ameenda kuombewa kwenye kanisa, amepona. Mtu alikuwa fukara, hana chochote, afika kanisani anaombewa, ameinuliwa, amefika juu, afu unataka kumletea habari eti kusema nini na nini. Wewe ni mvurugaji, unataka kuharibu mioyo ya watu. Kwa hiyo wewe kama ni Mkristo, wale watu unatakiwa ukikaa kwenye media ubiri neno la Mungu, watu wafunguliwe, watu waokolewe. La sivyo wewe una nguvu za Mungu.
Hawa watu wanaopinga mafuta.
Una nguvu za Mungu za kuwafungua watu, za kuwaponya. Upako huo wewe una. Kwa hiyo upako kama huna na nguvu kama huna, kaa kimya. Tuachie sisi wenye nguvu zetu ambazo tumepewa na Mungu. Tuachie wenye upako, wenye kibali, tufanye kazi. Wewe kama huna nguvu za Mungu, umezoea kuongea kwenye media, ongea kwenye media, kwa sababu kuna design tofauti watu kuhubiri. Kuna wengine wanahubiri kwa vichekesho madhabahuni.
Bwana, jambo kubwa ambalo leo limenifanya nimtafute mtumishi wa Mungu ama Nabii Frank Mchomvu ni kuzungumza kuhusu yale mambo ambayo yamezidi kuzungumzwa kwa namna moja ama nyingine kwamba maji, mafuta ya upako ni biashara inayofanyika madhabahuni, yani kanisani. Sasa Frank Mchomvu,
Sasa kingine watu wasichokijua, wanatakiwa wajue kwamba mwanzilishi wa mafuta ya upako ni mzee wa upako. Anaposema pokea upako wa Roho Mtakatifu, mzee wa upako vyote hivyo. Sisi tunamsikiza mzee wa upako kipindi kirefu, muda mrefu, miaka mingi sana, Channel 10. Pokea sio nini mzee wa upako. Upako, upako wa Roho Mtakatifu, pokea upako sio nini? Upako, upako. Hilo neno ni mzee wa upako amelianzisha. Na watu wanapaswa kuelewa kwamba kwa nini Yesu kuna mahali alitoa tu ishara pepo zikatoka. Kuna mahali alitamka kwa sauti alafu mtu akafufuka, Lazaro akafufuka. Alimuita tu Lazaro kwa uchungu akalia, Biblia inasema. Basi Lazaro kule alipotoka akafanyaje? Akaamka akawa mzima. Na kuna mahali Yesu alimponya kipofu kwa kumwombea tu, kushika macho yake akapona. Alafu kuna mahali Yesu akachukua udongo akautemea mate, udongo mpaka ukawa tope. Alafu baada ya hapo ule udongo akampakaza mtu kwenye macho, akamwambia ukae mpaka udongo utakapokauka kwenye macho yako. Alafu baada ya hapo uende ukanawe kwa maji. Sasa unaona, huyu wa kwanza alishikwa tu, alivyoshikwa tu basi macho yake akafanyaje? Yakaona. Lakini wa pili mpaka tope linatemewa mate, yani mtu anatema mate yake tu kwenye udongo. Alafu baada ya hapo udongo unakuwa tope, anamweka mtu kwenye macho, alafu huyo mtu anaambiwa mpaka udongo ukauke, alafu anaambiwa nenda kanawe, alafu huyo mtu anafanyaje? Anapona. Sasa tunaona hiyo ni tofauti. Sasa tunaposoma Biblia tunapaswa tuelewe, unaposoma Biblia habari za Yesu, kwa nini Yesu alitaka hivi vitu viandikwe? Alitaka viandikwe kwa sababu alitaka watu wajifunze kwamba miujiza sio ya kukremiwa. Miujiza huwezi ukakrem miujiza. Yaani kwamba kwa sababu mtu yule alipona tu kwa kuwekewa mikono, basi na watu wote watapona kwa kuwekewa mikono. Kuna utofauti wa vifungo. Kuna watu wengine wana vifungo tofauti. Kwa hiyo kuwa na vifungo tofauti sio lazima kila kitu useme tu, kila kitu uombe tu, kila kitu ukemee tu ndio kiondoke. Lazima uwe na mafunuo, lazima uwe na maarifa. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Lakini hii sio biashara, sio biashara kabisa. Sasa tukienda katika maandiko Katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 14. Unasema hivi? Yakobo sura ya 5 mstari wa 14. Unasema hivi, mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Unaona? Yaani mtu akiwa hawezi, akiwa mgonjwa, awaite wazee, na wale wazee wamuombee na kumpaka nini? Mafuta. Tunaona hilo ni Agano Jipya, inazungumziwa habari za nani? Inazungumziwa habari za mafuta, habari za mafuta. Na vile vile ukisoma katika kitabu cha Marko sura ya 6 mstari wa 13. Marko sura ya 6 mstari wa 13 nasema hivi. Marko sura ya 6 mstari wa 13 nasema hivi: wakatoa pepo wengi, wakawapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawapoza. Unaona, wakatoa nini kwanza? Pepo. Si unanielewa? Wakatoa pepo wengi, wakawapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakapoza. Sasa unatakiwa uelewe, mafuta sisi manabii na mitume tumeyapata wapi? Na wachungaji wengine hapo wanatumia mafuta. Tumepata wapi? Mafuta tumeyapata huku kwenye Biblia. Hivi vitu tumevilisi kwenye Biblia, kwa manabii waliopita, kwa mitume waliopita, kwa watumishi waliopita, tumevilisi kwenye Biblia. Mafuta kipindi hiko cha nyuma yalikuwa ni ishara ya Roho Mtakatifu. Mafuta yalikuwa ishara ya Roho Mtakatifu. Na kuna vitu vingine kama divai, kama ni nini, ilikuwa ina ishara ya damu ya Yesu. Kwa hiyo hivi vitu vilikuwa ni ishara kipindi cha Torati. Sasa utaniambia kwamba sasa kama vilikuwa ni ishara, sasa mbona Yesu ameshakuja na Yesu ameondoka? Kwa hiyo haiwezekani sasa hivi tutumie tu jina tu la Yesu, kwani Yesu mwenyewe si anatosha? Sasa Yesu kama angekuwa anatosha, angempaka tope yule kipofu. Yesu anatosha, lakini iko hivi, kuna vitu vingine lazima utumie maarifa. Ndio basi watu wangu wanaangamizwa kwa nini? Maarifa. Huwezi kwa kilemu kitu kimoja. Watu wanafunguliwa kwa staili tofauti. Sasa ikiwa ni hivyo, Yesu aliulizwa, je, wewe umekuja kutengua Torati? Anasema yeye hajakuja kuitengua Torati, bali amekuja kufanyaje? Kuitimiliza Torati. Ina maana kwenye Torati kuna vitu sisi tunatakiwa tuvifate, alafu kuna vitu kwenye Torati tunatakiwa tusivifate. Sasa swali linakuja, kwa nini vitu kwenye Torati tunatakiwa tuvifate alafu vingine tusivifate? Kwa nini? Ni kwa sababu kuna vitu kwenye Torati vilikuwa ni kwa ajili ya watu maalum kwa kipindi kile. Watu maalum kwa kipindi kile, kwa sababu ya eneo maalum walilokuwepo. Kwa hiyo wakaambiwa mfanye hiki, msifanye hiki kwa kipindi kile. Sasa sisi hatupo kipindi hicho. Kwa mfano, Mungu anapowalisha njiwa wana wa Israeli, anawalisha mana. Na wewe leo unasema mimi naenda kukaa jangwani na mimi nitaomba huko jangwani Mungu anilishe mana. Jangwani walikaa wale kwa sababu maalum. Jangwani wale walikaa kwa sababu maalum. Na kule jangwani walipokaa waliambiwa msile watu, msile wanyama hawa, wanyama hawa, wanyama hawa, wanyama. Na Mungu alisema hivyo kwa sababu. Lakini baadaye Mungu akamwambia Petro, hapana, vitu vyote najis mlivyokuwa mnaviona najis, hampasi kuvitwa najis, bali kile unachokula unachokitapika kile ndo napaa kukiitwa najis. Sasa hatuwezi kwenda huko tena. Kuna vitu vilikuwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Uweze sasa hivi wewe, kuna mambo wale waliokuwa wanafanya wana wa Israeli ambao walikuwa wanayafanya kipindi hicho, wewe ukayafanya kipindi hichi. Sasa kuna yale maagizo Ambayo Mungu ameyatoa kwa ajili ya dunia, yale unabidi uyafate. Zile amri 10 hata Yesu amesema inabidi uzishike, uzifate. Kwa nini? Kwa sababu lile ni agizo kuu kutoka kwa Mungu. Kuna agizo lingine, nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Hilo nalo ni agizo. Sasa kuna vitu vya kufuata na kuna vitu vingine sio vya kufuata. Sasa unaposoma Biblia lazima uelewe. Wakati huu Biblia ilipokuwa inazungumzia, Mungu alikuwa anazungumza kwa ajili ya nani na kwa ajili ya wakati gani na kwa nini alizungumza hapa. Ukiweza kutofautisha hivyo, basi hautasumbuka.
Kwa hiyo issue kubwa ni nyakati.
Issue kubwa ni nyakati. Mungu alikuwa anazungumza na watu kwa nyakati tofauti. Kwa mfano kipindi kile cha nyuma, Mungu alikuwa anawaambia watu wenye dhambi, watu wenye makosa, watu wanapeleka sadaka mbele zake. Anaambia lete sadaka kwa ajili ya harufu nzuri ya manukato. Haya, sadaka gani? Anaambia lete udi, lete uvumba, lete ubani. Sasa hivi kuna mlokole ambaye anachukua udi na ubani kuleta madhabahuni pa Bwana. Kwa nini sasa huo ubani hawaulete? Ni kwa sababu vile vilikuwa kipindi kile cha Torati kwa ajili ya wana wa Israeli, ndio alikuwa anaambiwa hivyo.
Labda watu wanapinga pale wanapoona mafuta ya upako yanauzwa kanisani na yanatangazwa kwamba mafuta ya upako shilingi 1000, shilingi 3000, shilingi 4000. Hapo ndipo watu wanapojaji huenda.
Mafuta ni vifaa vya kiroho kama vile leso ambazo walikuwa wakitumia mitume wa kipindi hicho cha nyuma na manabii. Ukisoma kitabu cha Matendo 19 mstari ule wa 12 unasema hivi, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Yaani watu waliokuwa wana shida, wana matatizo, wakapewa leso kutoka kwenye mwili wa mtume. Alafu baada ya hapo ile leso akapelekewa yule mgonjwa, mgonjwa akapona. Mgonjwa akafanyaje? Akapona. Kwa hiyo mafuta ni vifaa vya kiroho. Leso inakuwa ni leso, lakini ikiombewa inakuwa sio leso, ni leso iliyobeba nguvu za Mungu. Watu wanashindwa kuelewa kwamba nguvu za Mungu zinakaa sehemu yote. Nguvu za Mungu zinaweza kukaa kwenye kitu chochote. Kasoro nguvu za Mungu haziwezi kukaa kwenye kibuyu au tunguli za uchawi. Nguvu za Mungu zinaweza zikakaa sehemu yoyote, eza kwenye maji, eza kwenye mafuta. Mungu anakaa. Unapoambiwa roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji, kuna connection kati ya Mungu, roho ya Mungu na maji. Mungu anapokuambia habari ya mafuta ya mzeituni, kuna connection katika mafuta ya mzeituni na Mungu. Mungu anapokuambia, anaposema mti wa mzabibu, kuna connection kati ya Mungu na mzabibu. Yesu anasema yeye ni mzabibu wa kweli. Kwa hiyo hivi vitu vina uhusiano wa kimungu. Kwa hiyo vifaa vya kiroho vinapoombewa haviwi tena vifaa vya kiroho, vinakuwa ni vifaa vinavyosaidia maisha ya watu, visaidizi kiroho au visaidizi roho au visaidizi imani, vinavyosaidia maisha ya mtu.
Visaidizi.
PTVTanzania. Enjoy.